Kata ya Isanga.
Kama wazazi, walimu, tumewasili na wanafunzi, basi niombe sana moja kwa moja tuelekee eneo la tukio, tuchukue nafasi tuketi kwa ajili ya kusubiria kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika zoezi hili kubwa la ugawaji wa vifaa
Hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi Igoma. Mambo ni mazuri, lakini vile vile pia nao wameongozana na mwalimu. Furaha ambayo niko nayo, huyu pia ni mwalimu wangu mimi. Umeona bwana, amenifundisha jamani, au sio? Ticha kwema?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
vya shule kwa wanafunzi jijini
Mungu mwema.
Salama kabisa.
Mbeya, ukiwa ni msimu wa pili ambao
Salama kabisa.
Isanga wanasemaje huko?
Uko kwema kabisa.
unafanyika hapa. Wanafunzi zaidi ya 3000 ambao wanakwenda kupatiwa mahitaji ya shule siku ya leo kupitia taasisi ya Tulia Trust ambayo inaongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa IPU na mbunge wa Mbeya Mjini Dr.
Tuko na wanafunzi, lakini zoezi kubwa hili ambalo liko siku ya leo ni kuweza kuwagawia vifaa vya shule wanafunzi hawa. Ukiwa kama mwalimu ambao umeongozana na wanafunzi, unavaa kofia mbili, walimu na mzazi.
Tulia Ackson. Kwa hiyo niwakaribisha sana wananchi wote, wazazi, walezi,
Siku ya kwanza kuipokea hii taarifa, ulijisikiaje na uliipokeaje?
Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu kuna wanafunzi wanaokaa katika mazingira magumu na pia unakuta hawana daftari, uniform.
lakini pia sambamba na walimu, tuwakaribisha sana katika zoezi hili kubwa kabisa, zoezi la kihistoria. Wanafunzi hawa wanakwenda kupatiwa vifaa bure kabisa kutokea taasisi ya Tulia Trust, zoezi la ugawaji wa vifaa vya shule kwa wanafunzi jijini Mbeya.
Kwa hiyo tunapopokea taarifa kama hizi, kwa kweli nilipata amani ya moyo wangu sana. Na kushukuru mheshimiwa wetu kwamba anawajali watoto na waraia kwa ujumla.
Eneo hilo hapo la upande wa kushoto, viti
Ndiyo, ndiyo.
Lolote lile pale kwa Mheshimiwa Dr.
vyeupe, watakaa waandishi habari hapo, kiti cheupe, hilo ni kiti jeupe hapo, tutaketi waandishi wa habari, lakini upande wangu huu wa
Tulia Ackson ambaye zoezi hili limekuwa endelevu. Leo takriban wanafunzi 3000 wanaenda kunufaika katika zoezi hili hapa. Lolote lipi lile?
Mimi binafsi nipende tu kumshukuru na zaidi kumwombea maisha marefu kwa sababu anatoa msaada mkubwa sana hasa kwa wale wenye mahitaji maalum, hasa kwa upande wa kaya zenye shida, wanafunzi, maana sio mara ya kwanza.
kulia ambapo VIP watakaa viongozi mgeni rasmi na viongozi wengine mbalimbali ambao tutakuwa nao hapa siku ya leo katika zoezi hili la ugawaji wa vifaa kwa wanafunzi ndani ya jiji la Mbeya. Tunahakikisha kwamba wanapata elimu ya msingi bila kikwazo chochote, na unajua urithi wa mtoto ni elimu, urithi wa mwanafunzi ni elimu.
Tumewahi kufaidika mwaka jana, wanafunzi walipata uniform na hatimaye ufaulu unaongezeka kwa sababu wanakuwa na vifaa vyote vinavyohitajika katika kusoma.
Hicho ambacho kinakwenda kufanyika kupitia
Asante sana.
Shukrani sana mwalimu.
taasisi ya Tulia Trust inamhakikishia kwamba mwanafunzi
Asante sana, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante.
anapata elimu katika mazingira iliyokuwa bora kabisa kutokuwa na changamoto ya aina yoyote.
Of course ni wanafunzi kutoka Isanga na wamekuja na mwalimu wao hapa hapa. Hii ni Januari ya Kihistoria, Ruanda Nzovwe kama unavyoiona, watu ni wengi na wanazidi kumiminika.
Kwa hiyo niwakaribisha sana, karibuni sana wazazi, walezi, lakini pia kama walimu tumewasili eneo hili, basi moja kwa moja niomba tunaelekea eneo la kuketi.
Asante, endelea kutufuatilia. Hii ni Januari ya Kihistoria.